Ndoto ambazo zimeungamanishwa na muda. Kuna ndoto nyingine ambazo Mungu akizitoa anazitoa zikiwa zina muda wa kutimia kwake, na hizi ni muhimu sana ukajua. Kwa ni muhimu sana ukajua muda ambao umefungamanishwa na ndoto. Kuna baadhi ya ndoto Mungu anazitoa anazifungamanisha na muda. Kwa ili uweze kuomba na ili usiweze ukamesa, lazima ujue muda ambao umefungwa kwenye kutimia kwa ndoto. Kwa ndoto zinakuwa zina lifespan. Dreams have lifespan. Baadhi ya ndoto zina muda, baadhi ya ndoto hazina muda. Kwa kama ndoto ambayo inakuwa ina muda ndani yake, lazima ujitahidi kujua muda niliopewa ni kiasi gani, kusudi uombee huo muda, kwa sababu adui anaweza akakisha na mess kwenye majira na mwisho wa siku na unakwama. Kwa mfano ukaota labda unachelewa kwenye chumba cha mtihani, unaenda kufanya mtihani, lakini very unfortunate unashangaa unavyoenda watu wengine wameishafanya mtihani, wanakaribia kumaliza, ndio na apia saa ile ile. Mungu anakuambia hapa kuna vita kwenye eneo la muda. Au mara nyingine hata ndoto umepewa muda kabisa kwenye ndoto ile, afu ule muda lazima uhakikishe unausimamia ili kusudi jambo litimie. Ukiferi huo muda, maana umeferi kwenye ndoto. So kuna ndoto ambazo zimeambatanishwa na muda, lazima ujue hizi ndoto. Na kama Mungu anakupa ndoto ambayo imeambatanishwa na muda, basi lazima ujue muda wangu ni upi, na kusudi uchukue hatua haraka haraka. Mtu anakuambia ujue Bwana imetokea ajali, lakini usiku Mungu aliniambia, niliona ndoto afu nikapata msukumo wa kuomba, ila nikaomba kidogo nikalala. Afu kitu nimekiona usiku, asubuhi kikatokea kama vile nilivyokiona. Things happens. Kama 3 weeks ago nilikuwa nimefanya application sehemu fulani. Wakati nimefanya application sehemu fulani kwenye mfumo, nikiwa nimelala usiku nikaona ndoto. Nikaona ndoto naletewa kwenye kompyuta yangu laptop, nikawa naletewa pale resubmission. Dialog box imefunguka, portal imefunguka, nikaona andikiwa resubmission. Nikawa kwa sababu nilikuwa nimeapply vitu vingi, nikaanza Mungu, what does resubmission means? Baada ya kama siku mbili nikaingia kwenye laptop, nikaingia kwenye mfumo huu ambao nilikuwa nimefungua, nimefanya application kwenye hiyo taasisi, nikakuta pale kweli limeandikiwa resubmission. Nikafungua email, nikakuta na email ya resubmission. Kufungua portal kweli limeletewa window ile ile kabisa ambayo imewekwa kwenye ndoto ya resubmission. Sikuona muda. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba uhalisia uko vile vile. Sometimes things happens before they happen. Mambo yanatokea kabla ya kutokea. Vitu vingi huwa tunaviona kabla havijatokea. Sema tu hatuchukui hatua. Kwa hiyo ukaona ndoto Mungu anakuambia kuna ajali inaenda kutokea kabisa. Wake up, pray. Unasema nataka niombe, lakini unaishiwa nguvu ya kuomba, unalala tena. Kumbe muda uliopewa kuokoa mtu yule ambaye unamuona inabidi muombe ajali haijatokea. Umepewa masaa mawili na ni saa 10 za usiku, saa 12 ajali inatokea. Hauombi. Kumbe muda wa ndoto ile kutimia ni masaa mawili tu. Na wewe unadharau ule muda, unalala. Haujui muda. Na unasikia msukumo mkubwa sana. Hauna. Hauwezi ukaomba, unalala. Alafu kumbe ajali saa 12 inatokea, ukiamka asubuhi saa 2 kuomba, mzigo umekwisha ondoka kabisa. Hauna tena mzigo. Mungu anakuambia hivi, muda uliopewa wa kushughulika na hilo jambo kwa njia ya maombi umeisha tayari. Hiyo ndoto yako ilikuwa imefungamanishwa na muda. Kibiblia ndoto zinafunganishwa na muda. Mtu anakuambia nimeota kabisa. Kuna mtu alikuwa ananiambia last time, ananiambia nimeota ndoto, nikaota sijui ndoto ya nini, nani anakufa kweli nyumbani kwetu. Na kweli baada ya muda kweli, few days kama 4 days, mtu akapata ajali akafa kweli. Question, ulichukua hatua baada ya kuota? Mara nyingine muda ndoto imepewa siku 4 tu mpaka ndoto itimie. Kwa lazima wewe Mungu akwambie hii ndoto ni yoyota ina muda gani ndani yake. Umeota unaenda sehemu fulani unapata kazi mahali pale. Okay, ask God, nitakuwa hapa mpaka lini? How long will I be here? Kwa kuna ndoto ambazo zimefungamanishwa na muda. Na ili ujue muda, muombe Mungu akupe tafsiri ya kujua muda. Na ujue hiyo ndoto kama ina muda ndani yake au haina muda ndani yake. Ngoja nikupe mfano michache ya ndoto ambazo zimekuwa zimefungamanishwa na muda kwenye maandiko. Ndoto ya kwanza ambayo ilikuwa na muda ni ndoto ya Farao. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza na kuendelea. Ndoto Farao aliota ndoto mbili. Na hizi ndoto, kila ndoto ilikuwa na miaka 7 ndani yake. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto, na tazama ng'ombe 7 wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe 7 wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe 7 wazuri wanono. Basi Farao akaamka. Wewe ndio unaota ndoto kama hiyo. Yaani ng'ombe wazuri wamenenepa hivi, afu wanakuja ng'ombe wengine wamekondeana. Afu hao ng'ombe waliokondeana wanawameza wale walio wazuri, afu wanabaki bado wamekonda. Na unaamka kwenye ndoto, utajua hapa kuna kitu hakiko sawa sawa. Akaamka Farao, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke 7 yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke 7 membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada ya hayo. Kisha hayo masuke membamba 7 yakayala yale masuke 7 makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu.
Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Akaitwa Yusufu, akatoa tafsiri, anamwambia hivi, wale ng'ombe saba uliona wanono wale ni miaka 7 ya heri, miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya kuvuna. Lakini wale ng'ombe 7 ambao umeona wamekondeana, ile ni miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo inatangulia miaka ya shibe, inakuja miaka ya njaa. Na yale masuka uliyoona yamenawiri kwa vizuri, miaka 7 ya shibe. Yale masuka yale mabaya yale kaushwa na upepo mashariki ni miaka 7 ya njaa. Kwa ndoto ya Farao ilikuwa na muda ndani yake 7 years, 7 years, 14 years. Kwa alikuwa amepewa miaka 7 ya kuhakikisha anatunza chakula, kwa sababu baada ya miaka 7 kuna njaa inakuja. Kwa Mungu alimpa muda miaka 7 wajibike vya kutosha. Kwa angetumia vibaya miaka 7 ile ya kwanza ile, njaa ingekuja juu ya nchi na Farao asingekuwa na akiba chakula. Lakini pia angalia wafanyakazi wa Farao. Mwanzo 41. Ikawa baada ya mambo hayo, wanyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri. Farao akaghadhibikia maakida wake wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji. Mstari wa 3. Akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu. Nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Wakaota ndoto wote wawili, kila mmoja ndoto yake, usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akaona wamefadhaika. Walipoota ndoto hizi walifadhaika. Nachokwambia kwamba lazima ugundue hali ambayo unakuwa nayo baada ya kuota ndoto ni ipi. Unafurahi, una mfadhaiko, una hasira, una chuki, una wivu, una majonzi, una nini? Kwa watu walikuwa wamefadhaika. Akawauliza hao makida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini mniambie. Wakamwambia Yusufu ndoto ambayo alikuwa ameiota. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kama unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitoa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia hivi, tafsiri yake ndio hii, matawi matatu ni siku 3. Kwa ndoto hii unaona ilikuwa imefungwa siku 3, ina muda wa siku 3 itimie. Na kweli baada ya siku 3 huyu mtu mnyweshaji alirudishwa kwenye kazi yake. Lakini yule mwokaji na yeye ndoto yake ilikuwa kwenye muda wa siku 3. Zilipoisha siku 3 yeye alienda kauawa. Sasa angalia, baada ya siku 3 Farao akakinua kichwa chako, atakuinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika niliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nalikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyungo 3 za mikate myeupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao, kazi ya mwokaji. Ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Hata ungekuwa ni ungepaniki. Yaani una chakula afu wamekula ndege wameondoka nayo. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndio hii, nyungo 3 ni siku 3, 3 days. Kwa hiyo ndoto pia ilikuwa ina muda. Baada ya siku 3 Farao atakinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikawa kama ilivyokuwa. Mke wa Pilato aliota ndoto, Mathayo 28:19. Na muda uliofungamanishwa kwenye hii ndoto ya mke wa Pilato ilikuwa ni masaa 12. Aliota ndoto, Pilato asiseme neno baya juu ya, anasema nimeteswa mengi kwenye ndoto usiku kwa sababu ya mtu huyu. Anasema usiwe neno naye. Aliota usiku jioni tayari Yesu ameshakuja kwenye kiti cha hukumu, inabidi Farao aseme neno. Sasa mkeka anamtumia ujumbe anamwambia hivi, Bwana huyu mtu nimeteswa mengi kwa ajili yake kwenye ndoto, usiwe na neno naye. So muda wa ndoto hii kutimia Yalikuwa ni masaa 12. Lakini mfano wa nne ni mfano wa mfalme Nebukadneza. Danieli sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 37. Utaona Nebukadneza anaota ndoto. Alipoota ndoto, Biblia inasema alikuwa amepewa muda wa nyakati saba wa kwenda kukaa na wanyama. Sasa nyakati saba maana yake nini? Nyakati saba ni miaka saba. 7 years, 7, anapomaanisha nyakati saba maana yake ni miaka saba kibiblia. Ukisoma maandiko naona kwa wakati na nyakati na nusu wakati. Wakati, nyakati huwa inamaanisha mwaka mmoja, wakati mwaka mmoja, nyakati miaka miwili, alafu wanaposema nusu wakati maana nusu mwaka. Kwa ukiona kwa mfano kwenye Danieli anasema kwa wakati na nyakati na nusu wakati, anamaanisha miaka mitatu na nusu, anamaanisha 3.5 years. Danieli 7:25, kwa wakati na nyakati na nusu wakati, miaka mitatu na nusu, miezi 42 na siku 1260. Kwa ukiona wakati, kwa Nebukadneza yeye alipelekwa nyikani, ndoto yake ilikuwa inamwambia atapelekwa nyikani kwa muda wa nyakati saba. Nyakati saba maana yake nini? Maana yake ni kwa muda wa miaka saba atakaa nyikani, atakuwa kama mnyama, atafanya kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu alishindwa kumpa Mungu heshima na alishindwa kumpa Mungu tukufu. Alikuwa amepewa muda wa kufanya toba, alipewa muda wa toba, lakini hakutumia muda wa toba. Ule muda wa miaka saba ambayo alienda nyikani, alipewa muda wa toba, muda wa neema wa kufanya toba, lakini hakuweza. Danieli 4:24, tafsiri yake ni hii, e mfalme, nayo ni amri ya aliye juu iliyomjilia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nao utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nao utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anamiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Kwa sababu ya mfalme na shauri langu lipate kibali kwako. Anamshauri mstari wa 27, mstari wa 27, Danieli anapaka na ushauri mfalme. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaacha dhambi zako kwa kutenda haki, ukaacha maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kaa na raha. Kwa anamwambia fanya toba. Mstari wa 28, hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la mfalme katika Babeli. Mfalme akanena akisema, mji huu sio Babeli mkubwa nioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme na uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata maneno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanadamu kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Nebukadneza alipewa miezi 12 afanye toba, ile hukumu ya kwenda nyikani kwa miaka 7 isiwepo, lakini ile miezi 12 iliisha, kwa muda aliopewa ukawa umeisha. Ndoto yake ilikuwa ina muda ndani yake. Sasa kuna ndoto nyingine mara nyingine zinakuja na zinakuwa zina muda, nyingine zinakuwa ni muda wa masaa, nyingine zinakuwa ni muda wa madakika, nyingine zinakuwa zina muda wa siku, na Mungu anahitaji wakati haraka haraka. Umeota ndoto, Mungu anakuambia amka omba. Badala ya kuomba unasema nitaomba kesho. Kumbe Mungu anataka wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu ndoto unayoiona muda wake hauko mbali wa kutimia, ni muda mchache sana kutimia, very few minutes, very few hours. Kwa Mungu anataka usimame kwenye nafasi yako uombe. Unasikia msukumo ndani, unataka uombe, usingizi unakuja, adui anakamata. Kumbe unashindwa kujua yamkini ndoto unaiota kuna muda uliopangwa wa kutimia kwa hiyo ndoto. It might be one day. Alafu baadaye unaamka unashangaa ndoto imetokea kama ulivyoiona. Au unaona ndoto kuhusu maisha ya mtu, haumwambii na hauombi. Alafu baada ya siku tatu unashangaa jambo ambalo umeliota ni baya limempata mtu yule, na haujaomba wala haujamshirikisha, hujafanya chochote. Kwa hiyo kila ndoto, baadhi ya ndoto zina muda ndani yake. Kwa ni muhimu sana kwamba Mungu akakujulisha ni muda upi uliofungamanishwa na ndoto. Unaweza ukaona ndoto unapanda cheo labda. Unaona unapandishwa cheo lakini haujui nini utapandishwa cheo. Lazima uombe Mungu akujulishe jambo hili lini litakuwa. Au umeona unakuwa ni mhubiri mkubwa na ubiri unafanyaje? Muulize Mungu, hili litatokea lini? Nijulishe lini litatokea jambo hili. Kusudi ukishajua muda, unajua unakuwa na hekima ya hatua zipi usichukue. Ukimiss target ya muda, utashindwa kujua hatua stahiki za kuchukua. Labda Mungu anakuandaa wewe utakuja kuwa mhubiri wa mataifa. So when shall this come? Immediately? Kuna muda kutosha au nifanyeje? Ukishajua muda uliofungwa kwenye ndoto, utajua hatua za kuchukua haraka kwa habari ya hiyo ndoto.